Toa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi Tandi Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake Tandi Tandi.
So, Jordan, this is my office, honey boo. Na hapa ndipo napopatia ugali wangu. It's up to you kunishauri what to do. Kama kuna cha kupunguza au cha kuongeza.
Mimi kwanza kabisa nikusifie sana, yani kwa mwanamke kama wewe kuwa na kampuni yenye ofisi yenye hadhi kama hii, kwa kweli unastahili sifa sana na pongezi nyingi sana. Hongera sana.
Thank you so much. Shukran sana, lakini nataka nirudi pale pale. Nataka unishauri ni kitu gani niboreshe au nipunguze. Just look around and tell me what to do.
Mimi nachoweza kukushauri ni kitu kimoja tu, yaani wewe uongeze utendaji wako wa kazi. Yaani hicho ndicho kitu muhimu kuliko kitu kingine chochote kile. Haya masuala mengine ni ya ziada tu. Eh? Yaani sawa sawa unakuwa na barber shop nzuri sana lakini una vinyozi wa ovyo ovyo. Yaani hayo ni matumizi mabaya ya rasilimali kabisa ukifanya hivyo.
Wow, maneno yako yameniinspire sana. Anyway, I have this tendency whereby when I close the deal, I got to go for a mighty lunch with my hubby. Let's go. Radhia, we're going for lunch. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Tunaweza tukarudi au la.
Okay, have a nice day.
You too. Hello? Umesema we ni nani? Kwa sasa hivi natoka, pengine unaweza ukaja kesho. Hamna tatizo juu ya hilo.
Abigail, samahani, kuna kitu nataka nikuulize kama hautajali.
It's okay, lakini uliza haraka haraka Radhia. Si unajua mpenzi wangu yupo hapo nje ananisubiri.
Well, unahisi huyu mtu ni sahihi kwako?
And why are you asking me such a question? Angekuwa sio mtu sahihi, nisingemtambulisha. Kwa nini umeniuliza hilo swali?
Kwa sababu kuna vitu nimeviona kutoka kwake haviko sawa kabisa. Nimeambiwa ana mwanamke na wana mtoto pamoja.
Ninalitambua hilo my dear. Najua mpenzi wake alipotea, lakini it's not a big deal kwa sababu hayo ni maisha yake binafsi.
No, Abigail, usichukulie kirahisi hivyo, kwa sababu mwanamke huyo huyo ndiye ambaye anaishi na Chande, na hawa watu wote walishakuja nyumbani kwangu kwa nyakati mbili tofauti. And then leo namuona huyu mtu yuko na wewe ambaye ni bosi wangu. Mi nahisi kuna kitu nyuma ya ujio wake kwako. Please, mchunguze kwanza, usifanye haraka.
Thank you so much for being curious, Radhia. Ondoa wasiwasi. Okay, I'm going to be just fine.
Okay.
Nataka kufahamu wewe ni nani kwake?
Dokta, vipi kwani kuna tatizo kubwa sana?
Tatizo lipo ila sio kubwa namna hiyo. Nataka nijue karibu wenu ili nikwambie nini tatizo lake.
Dokta, mimi huyu ni rafiki yangu na isitoshe hata familia yao yote naifahamu.
Good.
Kama unafahamu familia yake ni jambo zuri. Cha msingi fanya msaada mmoja. Naomba kawafate familia yake uje nayo hapa. Kwa sasa hivi vipimo vipo maabara. Sawa, mpaka atapofika familia yake majibu yatakuwa tayari.
Dokta, kwa nini usiniambie tu mimi?
Fanya hivyo kwanza. Sawa.
Una chakula kitamu eh?
Sana.
Unaenjoy?
Yeah.
Unajua kuna maswali kadhaa yamekuwa yakinipitia kichwani kwangu. Sasa si vyema wala sio busara nikibaki nao bila kukuuliza.
Uliza tu Jordan. Unajua wewe sio mtu wa kufichwa kitu kwa sasa. Wewe ni mtu wa muhimu sana kwangu.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Unajua kwa msichana mwenye rika lako, yani kuwa na mafanikio ambayo watu wamehangaika miaka na miaka wayapate. Sasa nataka kujua, yani wewe umetumia njia zipi zipi mpaka umefika hapo ulipofika?
Sina jibu la moja kwa moja, lakini mafanikio huja kwa njia tatu. Njia ya kwanza, Jordan, of course ni uchapakazi. Njia ya pili ni kukaa na mtandao wa watu sahihi. Na njia ya tatu na ya mwisho ni bahati. Nadhani hayo yote yamenipitia kwangu.
Umenipa majibu mazito tena kwa njia fupi na umeeleweka. Naomba nipokee simu. Hello? Umesema yuko hospitali gani? Okay, nakuja muda huu basi. Okay.
Umesema hospitali? Ni nani huyo anaumwa?
Ngoja niende kwanza. Nitakueleza kwa kina, maana yake na maswali mengi sana mimi na wewe kuzungumza. Nitakupigia tupamalizane na hili jambo. Samahani kwa hilo eh. Linda. Nadhani daktari amekuambia kinachokusumbua.
Hapana, bado hajafika kunipa majibu.
Yani alivyodondoka kwenye bajaji nilishtuka sana. Nilipata wasiwasi mno.
Unaweza kutupisha kidogo? Yes, maana yake ni mambo binafsi zaidi.
Linda.
Naomba tupishe. Linda, nasikitika sana kusema maneno haya kwako. Kwamba sitoweza tena kutekeleza ahadi yangu kwako kutokana na majibu kinachokusumbua kama alivyoniambia dokta.
Mbona sikuelewi? Unamaanisha nini kusema hivyo?
Ni uhalisia wa mambo tu jinsi ulivyo kwa sasa, kwamba sitoweza tena kukusaidia kile ambacho umeniomba, na ndio maana nikatanguliza samahani kama atakuwa na kukwaza katika hilo.
Bado sijakuelewa Jordan. Kwa nini umebadilika ghafla hivyo?
Linda, hongera sana. Vipimo vyetu vinaonyesha kwamba wewe ni mjamzito wa miezi 4. Je, uliwahi kuhisi swala kama hili kweli?
Mjamzito?
Yeah.
Kivipi dokta? Mbona sijajisikia mabadiliko aina yoyote?
Hali hii huwa inatokea haswa baadhi ya nyakati. Wakati mwingine hupelekea miezi 4 hadi 5 pasipo kujua chochote. Ila kuanzia sasa unapaswa kutambua kwamba wewe ni mjamzito na unahitajika kuhudhuria kliniki mara kwa mara. Upo huru sasa kurudi nyumbani. Inamaanisha kuwa nimekupa ruhusa. Sawa Linda? Hongera kwa hilo.
Linda, hiyo ndio sababu yangu kuu ya kutokutekeleza ahadi yangu kwako, kwa sababu sasa hivi jukumu hilo ni huyo mwenye ujauzito huo.
Lakini Jordan, mbona hili halihusiani na nilichokuomba?
Mi sioni sababu ya wewe kubadilika kwa haraka hivyo.
Mimi nadhani tunaweza kutekeleza hapo baadaye kidogo ya mambo yako. Lakini kwa sasa hivi hilo sio jukumu langu tena, ni jukumu la Chande.
Jamani, ama kwa hakika nimeamini kwamba haya yalikuwa ni mambo binafsi na sikupaswa kuyasikia. Linda, mimi naomba nikuache kwa sababu ninavyomtizama Jordan naamini kabisa hawezi kukuacha hapa, atakupa lift. Lakini sasa na wewe ukiingia kwenye gari usikae kimya, usikubali kufa Kijerumani ukiwa na tai shingoni. Mweleze ya moyoni. Sawa mama? Jamani, mimi naomba niwaache wapendanao. Naamini mkiingia kwenye gari mtapata muda mzuri wa kuzungumza. Naomba niwaache jamani.
Linda, nadhani tutakuwa tumeelewana sasa katika hilo.
Chande, afadhali nimekuona. Kuna tatizo kidogo limetokea.
Unataka kusema nini?
Kuna tatizo upande wa Linda. Sasa nimehangaika kote kule kukutafuta. Nimezunguka kweli. Nikasema ngoja nije niangalie hapa, labda bahati nzuri nitakupata. Nafika tu na wewe unatokea.
Anyway, mimi na kikao muhimu sana huko ndani. Kwa hiyo sidhani kama leo nitaweza kuonana naye. Ila mfikishie ujumbe na salamu zangu pia. Nitakapopata muda nitamtafuta. Naomba umwambie hivyo. Nitamtafuta baadaye.
Chande. Hichi kikao cha humu ndani sio muhimu kwa haya nayokueleza. Linda hali yake ni mbaya sana na amelazwa hospitali. Mimi nadhani busara tu itumike. Tuondoke hapa twende uende kamuone Linda.
Una uhakika anaumwa?
Anaumwa sana.
Isije kama umetumwa.
Hapa kwanza naona kama tunapoteza muda. Hebu twende ukamuone.
Tutakosana.
Chande, mimi nakwambia Linda anaumwa na mimi ndo niliyempeleka hospitali. Twende ukamuone.
Alafu sihitaji kusikia kitu kwa sasa. I have a lot in my head.
Haya masuala ya kufukuzana fukuzana humu ndani kama watoto wadogo ifike mahali iwe mwisho.
Wewe hujui kwamba dawa ya deni ni kulipa, na wajibu wa kila mwananchi ni kulipa kodi.
Mbona nalipa kodi kwa wakati na hata siku moja sijawahi kukiuka sheria za serikali?
Kampuni yako inahusika na real estate. Bila shaka ndio atakuwa mhusika wa ujauzito wako.
Ni kweli mjamzito?
Maana hauna imani na mke wako.
Kwa nini usingenisikiliza kwanza nilikuwa nataka kusema nini?
Yaani unamaanisha nini kwamba shemeji amesafiri au?
Asubuhi sikatoka anasafiri.
Alafu nafikiri mimi sijui ulipokwenda eh?
Ayotani